Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika alladhina hadahu, ulaika alladhina hada Allahu, hao tuliowataja ndio watu ambao Allah kawaongoza, waliletewa mwongozo wakaishi kwa kutumia mwongozo huo. Kwa hiyo ndo wanaambiwa hawa wameongoka, wameongozwa na wakaongoka kwa sababu walikuwa na mwongozo wanaotumia. Fabihudahu muqtadi, kwa hiyo na wewe Muhammad na watu wako iga mwongozo wao, iga uongofu waliokuwa nao, vile walivyopita na wewe pita hivyo hivyo. Qul la as'alukum alayhi ajra, na waambie watu wako, mimi kwenye dini ninayohubiri sikutakini kiingilio, sikutakini malipo, hamna malipo kuja kwenye dini. Sije mkasema kisingizio ni ngumu kukubali dini ile, kwa sababu masharti ya kujiunga tu, pesa za kadi na nini, hamna kadi wala gharama yoyote. La as'alukum alayhi ajra, sijakutakeni ujira kwa kuingia kwenye dini ya kumwabudu Allah. In huwa illa dhikra lilalamin, haya yote ni mawaidha, ni ukumbusho kwa walimwengu. Qul la as'alukum alayhi ajra, yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, liqaumika, waambie watu wako, sema uambie watu wako, la as'alukum ala tablighi alqur'ani, sijakuombeni sijakutakeni kwenye kazi yangu ya kufikisha kwenu Qur'ani, shay'an, sijakutakeni chochote, sijakuombeni chochote, min alajri, katika malipo, walmali, au mali, kwamba toa dhahabu kiasi fulani ujiunge na mimi, sijafanya hicho. Kipi kinakuwa ni ugumu kwenu kufuata, kukubali? In huwa, haikuwa hii Qur'ani, illa dhikra lilalamin, isipokuwa nimepewa Qur'ani hii niwasomee nyinyi, iwe ni mawaidha kwa walimwengu wawaidhike. Ma hadha alqur'anu illa idhatun wa tadhkirun li jami'i alkhalqi, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni mawaidha na ni ukumbusho kwa watu wote. Wako wapi? Wanatoka wapi? Wanakwenda wapi? Wanahitajiwa wafanyeje? Qur'ani ndio inawaelekeza watu. Ni wasafiri wenye safari ndefu, ina vikwazo vingi. Salama yao wanakokwenda itapatikana wakijali muongozo wa hichi kitabu. Mimi ni nani? Natoka wapi? Kwa nini niko hapa? Lengo gani la kuletwa hapa? Nikitoka hapa naenda wapi? Kunahitajika matayarisho gani? Qur'ani ndio inakuelekeza. Ukiishi tofauti tofauti na Qur'ani huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kaambiwa awaambie hivyo watu, qul, waambie, la as'alukum alayhi ajra, sijui kuna ugumu gani wa nyinyi kusilimu, kukubaliana na Mola wenu, wakati mimi nilotumwa ni kulinganieni hilo, sijakuulizeni malipo, sijakutakeni malipo. Kikwazo ni nini? In huwa illa dhikra lilalamin, hii Qur'ani haikuwa zaidi ya kuwa ni makumbusho, ukumbusho, mawaidha kwa walimwengu. Ma hadha alqur'anu, haikuwa hii Qur'ani illa idhatun wa tadhkirun, isipokuwa ni mawaidha na ni ukumbusho, lijamii alkhalqi, kwa watu wote. Watu wote wanapaswa wajifahamu kuwa ni viumbe, wamfahamu muumba wao, na wakimfahamu muumba wao na wakakiri kuwa wao ni viumbe walioumbwa na muumba huyu, lazima wawe na mahusiano mazuri naye. Ndio ibada, maisha ya ibada. Aya yetu ya 91 inasema, wama qadarullaha haqqa qadri, hawakumpa Allah heshima anayostahiki kupewa au cheo anachofaa kupewa.
Ma arafu llaha haqa ma'rifatihi, hawa watu hawamjui Allah anavyopaswa kujulikanwa. Wala azamuhu, wala hawajamtukuza haqa ta'dhimihi, anavyostahiki kutukuzwa. Wamemdharau sana, hawajamweka kwenye cheo anachostahiki kuwekwa. Idh qalu, pale waliposema, ma anzala Allahu ala basharin min shay, hajateremsha Allah kwa mwanadamu chochote. Na imekuja kwa nakira hivyo hivyo, ala basharin min shay, hajateremsha kwa mtu yoyote chochote. Kwa hivyo yote atakayesema mtume, atakayesema maneno ya kitabu hichi ni ya Mungu, ni wahai, muongo kwa maneno yao, kwa sababu Allah hajateremsha chochote kwa binadamu yoyote. Allah anasema hawakutenda haki kwa kusema maneno hayo, hawakuijua heshima ya Allah waliposema maneno hayo, hawakumuadhimisha Allah alivyopaswa kuadhimishwa. Qul, sema ewe Muhammad, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, kama Allah hajateremsha kwa mtu yoyote chochote, nani aliyeteremsha kitabu alichokuja nacho Musa kwenu? Shekhe ametuwekea sababu ya kushuka aya hii. Sababu ya kushuka aya hii akapewa Mtume, ma qadarullaha haqa qadri, hawakumpa Allah cheo anachostahiki na hawakumuheshimu heshima anayostahiki kuheshimiwa. Am Said ibn Jubair, imesimuliwa hadithi na Said ibn Jubair, amesema Said ibn Jubair, anna Malik ibn as-Saif, kuna mtu mmoja anaitwa Malik ibn as-Saif min al-Yahudi, huyu ni katika Mayahudi. Myahudi huyu jaa yukhasimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kaja kugombana kuzozana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ndo tabia yao, hikdi tu, fujo tu. Kaacha yake kamfata Mtume, kaja kufungua mjadala, maneno mabaya mabaya. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia huyo Malik ibn Saif, anshuduka billadhi anzala at-taurata, ninakuapia kwa yule aliyeteremsha Taurati. Na kampeleka kwenye Taurati kwa sababu Qur'ani ndo haiamini na Muhammad hamtambui kuwa mtume. Kwa hiyo akampeleka kwenye kitu anachokiamini, anachokiheshimu. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kafundishwa asimtenge yoyote katika mitume waliotumwa na Allah, na asikikatae chochote katika vilivyoteremshwa na Allah. Kwa hiyo mtume anaijua Taurati, Injili, Zaburi na vitabu vilivyokuja kabla ya hapo, na anawatambua na kuwaheshimu mitume wote waliokuja kwenye zama mbalimbali. Kwa hiyo kaongea na mtu, anamtazama wasifu wake, anachagua ni maneno gani mwafaka kusema na mtu huyu. Kwa hiyo akampeleka kwenye Taurati kwa sababu ndio anayoheshimu, anayoiamini. Akamwambia, ninakuapia kwa yule aliyeteremsha Taurati ala Musa, kumteremshia Musa. Maana Mayahudi wanasema Musa wanamkubali, na Taurati aliyopewa Musa wanaitambua. Ninakuapia kwa aliyeteremsha Taurati kwa Musa. Halafu Mtume akamwambia hivi, ama tajidu fi taurati anna Allaha yabghidhu alhabra samina, hujakuta wewe katika kusoma kwako kwenye kitabu chako cha Taurati aya inayosema Allah anamchukia mwanawachuoni mnene, mwanawachuoni bonge? Hamna hiyo aya. Wakana habran samina, na huyu jamaa alokuja kuzungumza na Mtume kwenye dini yake ni mwanawachuoni, ni shehe tuseme, halafu umbo lake alikuwa ni bonge mnene sana. Hikma ya maneno ya Mtume kumwambia au kumnukulia hiyo aya ni kwamba kama vile nilivyosema, aya hii tukiirifaa Na aya 68 hapo nyuma, mijadala kama hii kwenye aya yenye kejeli kejeli haifai wewe ustahamili kuenda nayo, ondoka. Sasa hapa Mtume kafuatwa yeye na huyu mtu, akaona atumie tekniki ya kumfukuza. Mmenifahamu? Akamnukulia aya imo kwenye Taurati na akamwambia, ninakuapia kwa aliyeteremsha Taurati kwa Musa, kwa sababu Taurati anaikubali na Musa anamkubali. Baada ya kiapo akamwambia, ama tajidu fi Taurati, wewe si unasoma Taurati, hujakuta kwenye Taurati aya inayosema anna Allaha yabghidhu alhabra samina, Allah anamchukia mwana wa chuoni mnene. Hujakuta hiyo aya? Na kwa sababu ye mtu wenyewe alikuwa bonge mnene, wakana habran samina, alikuwa huyu ni mtu mnene. Faghadiba, akakasirika huyo Yahudi. Waqala, na akasema, wallahi ma anzala Allahu ala basharin min shay. Unaona matokeo ya watu wanaokejeli aya. Akasema maneno hayo, mimi ninaapa kwa jina la Allah, Allah hajateremsha chochote. Inawezekana hiyo aya anaifahamu kwenye Taurati imo, lakini imenasibiana na yeye vile alivyo. Akakataa kila kitu kwamba Allah hajateremsha chochote kwa mtu yeyote. Faqala lahu ashabu, aliposema hivyo wenziwe wakamwambia, Mayahudi wenziwe aliofuatana nao wakamwambia, unasema hivyo, Allah hajateremsha chochote kwa yoyote. Wenziwe hao wanamwambia. Faqala lahu ashabu, wenziwe wakamwambia, alladhina ma'ahu, waliokuwa pamoja naye. Kaja yeye kwa Mtume, lakini ndo anaongoza jopo la wenzake nyuma. Sasa aliokuja nao wakamwambia, waihak, ole wako, sasa hivyo unakosea, Allah hajateremsha chochote kwa yote, unakosea. Wala ala Musa, unamaanisha hata hajateremsha chochote hata kwa Musa. Akosema basharin wanakira, ni binadamu yoyote hajapewa chochote kutoka kwao. Wenzake wakaambia, wala ala Musa, Allah hajateremsha chochote hata kwa Musa. Faqala wallahi ma anzala Allahu ala bashari min shay, akasisitiza kwa hasira, wallahi Allah hajateremsha chochote kwa mtu yoyote. Fa anzala Allahu hadhihi alaya, ndo Allah akateremsha aya hii. Waliosema statement hiyo hawakutenda haki. Wama qadarullaha haqa qadrihi, hawakumpa Allah heshima yake anayostahili kupewa. Idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay, waliposema Allah hajateremsha chochote juu ya mtu yoyote, hapo hawakusema maneno mazuri. Kwa hiyo madam kafoka kakasirika, hawezi tena kukaa akaendeleza maneno yake, ni kutimka na watu wake tu. Kwa hiyo Mtume katekeleza ile aya. Mtu anakuja kwa mjadala wa ovyo, kwa maneno mabaya mabaya, ondoka. Lakini yeye kafuatwa kwake, akamtimua kiaina, kajua nikimkera hivi hawezi kuendelea kubaki. Mefahamiana? Inshallah. Ma qadarullah wa ma qadarullah, wala hawakumpa Allah qadar, cheo, heshima, hadhi, azama, haqa qadrihi, alivyopaswa kuheshimiwa. Ma arafu llaha haqa maarifatihi, hawajamtambua Allah anavyopaswa kutambuliwa hawa watu. Wala azamuhu haqa ta'zimihi, wala hawajamuadhimisha anavyopaswa kuadhimishwa. Allah ni azim, mtukufu, mkubwa, lakini hawajamuweka kwenye hadhi yake, nafasi yake anayostahili. Idh qalu, pale waliposema, ma anzala Allahu ala basharin min shay, hajateremsha Allah chochote kwa mwanadamu yoyote. Hawakunyosha maneno, hawakusema sawa. Hina ankaru alwahya wa bi'thata ar-rusul, maneno haya yanaakisi wamekataa habari za wahi na wamekataa utume kwa mtu yoyote, wakati mitume wengi wamekuja kabla ya Musa, na Musa mwenyewe akawa ni mtume, Na wakafuata wengine baada ya Musa, hatimaye ndo akaja huyo wanayemchukia Muhammad. Kwa nini akatae wote hao waliopita, aseme Allah hajateremsha chochote juu ya mwanadamu yoyote? Hawakutenda haki. Walqailuna humul yahudu allu'ana, waliosema maneno haya ni maluni Mayahudi. Tafawahu bihadhihi alazimati shana, wamefoka wameropoka maneno kama haya makubwa ambayo ni mabovu, maneno mabovu makubwa sana wamesema. Mubalaghatan fi inkari nuzuli alquran, wamefikia upeo wa juu wa kukanusha kuteremshwa kwa Qur'ani kama wahi. Kwa hiyo wakaona wachangane tu, sio kwa yeye tu anayedai kashushiwa wahi, wakatae hakuna yoyote katika mwanadamu aliyeletewa chochote kutoka kwa Allah. Lengo lao ni kukanusha wahi wa Qur'ani aliyoshushiwa Muhammad. Walichokusudia mubalaghatan fi inkari nuzuli alqur'ani ala Muhammadin alayhi salam, walifikia kiwango upeo wa juu wa kuikataa Qur'ani ambayo ni wahi aliyofunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah akamwambia mtume wake, qul, waambie au wajibu hivi, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, kama Allah hajateremsha kwa mwanadamu yoyote chochote. Man anzala alkitaba, ni nani aliyeteremsha kitabu alladhi jaa bihi Musa, ambacho kaja nacho Musa. Musa ni mtume, mnamkubali, na alikuwa ana kitabu anachokitumia cha muongozo. Hichi kitabu alichotumia Musa kapewa na nani kama Allah hampi binadamu chochote? Kitabu alichopewa Musa nuran wa hudan linnasi, kilikuwa ni nuru inawaangazia watu katika maisha yao na ni muongozo unawasimamia watu kwenye miendo yao ya kijamii. Qul ya Muhammadu lihaulai almuanidin, ewe Muhammad, hebu waambie hawa watu waliopitiliza katika kufuru, wanafanya kufuru ya wazi kwa inda, waulize man anzala taurata ala Musa, ni nani aliyeteremsha Taurati kwa Musa? Nuran, Taurati ilikuwa ni nuru, yustadau bihi, watu wanapata mwanga wa maisha yao kwa kupitia maelekezo ya kitabu hicho. Wa hidayatan libani Israil, na Taurati ilikuwa ni guidance, muongozo kwa wana wa Israeli. Sasa Taurati hii ambayo ni nuru na muongozo aliiteremsha nani akampa Musa kama Allah hajateremsha chochote? Taurati hii nyinyi Wayahudi tajalunahu qaratisa, mumeijalia in separate papers. Tubdunaha, munadhihirisha baadhi ya maelezo ya Taurati, watukhfuna kathira, na mengi mnayaficha msiyotaka yajulikana, yani mnayapoteza kabisa. Yameletwa yawe muongozo kwa watu. Nyinyi wanawachuoni wa Kiyahudi ndo mnaowapangia watu wenu mnachotaka wawe nacho. Mkisema hichi hatutaki kiingie kwenye jamii yetu, mnakifuta, kinapotea. Mkisema hichi kizuri kinatufaa, ndicho mnachokiandika na mkawasomesha watu wenu. Kwa hiyo kukigawagawa kitabu kikawa juzuu juzuu, mafungu mafungu, machapisho tofauti tofauti, kitabu kimoja, lengo lao ni kwamba wavi drop baadhi ya vitu wasivyovitaka. Hichi hatutaki watu wajue, kinapotezwa. Kwa hiyo inabakia kile ambacho wanataka watu wajue, kina faida nao, ndo wanakiwacha. Taktubunahu fi qaratisa muqatta'atan, nyinyi Wayahudi mmeiandika Taurati katika karatasi zilizo tofauti tofauti, hazikuandikwa kama kitabu pamoja. Juhudi ya wanawachuoni wa Kiyahudi yenye lengo maalum la kwamba nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadh, Baadhi ya maagizo ya kitabu tunayaamini, lakini mengine tunayakataa, hayatufai. Kitabu si chao, lakini wamekiedit, wamekifanyia amendment, wakakileta katika sura waliotaka wao, sio aliyoitaka mwenye kitabu chake, na sio sura aliyokuja kufundisha mtume aliyepewa kitabu hicho. Kwa hiyo tajalunahu qaratisa ni ule utaalamu wao walioufanya wa kukigawagawa hichi kitabu kwa lengo la kupoteza baadhi ya aya zisifahamike kwenye jamii ya watu. Ikaandikwa kwenye karatasi zilizokuwa separate. Wa warakati mufarriqa, wakaiweka kwenye karatasi moja moja. Tubduna minha ma tashaun, mukaingiza kwenye maandiko ya hizo karatasi yale mliyotaka, mkasema haya yanafaa, ndo mkaandika. Watukhfuna ma tashaun, na mkayapoteza mkayaficha mengine mliyotaka kuyaficha, kwa dhana ya kwamba haya hayatufai na hatutaki watu wayajue. Kwa hiyo watu wanaandikiwa vitabu vinachapishwa, wanaambiwa maneno ya Mungu, kumbe ndani yake watu washachakachua, wametoa wasioyataka, wameingiza mengine ya kwao hayatoki mbinguni. Alafu watu wanaambiwa hayo maneno matakatifu, kumbe sio maneno matakatifu. Qala at-Tabari, mwanachuoni Tabari amesema, wa mimma kanu yaktumunahu iyahum, na katika mambo ya kitabu chao waliokuwa wanayaficha, ma fiha, yaliyokuwemo kwenye Taurati, min amri Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa nubuwatihi, ni katika zile aya zinazozungumzia habari za Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utume wake, kwa sababu kila mtume anapokuwa kwenye enzi yake na akayafanyia kazi maagizo ya kitabu chake, akitaka au akiona muda wake unakaribia kwisha, anatabiri, nikiondoka mimi atakuja nani baada yangu? Kwa hiyo taarifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimo kwenye vitabu vilivyotangulia kabla yake. Kaelezewa wasifu wake binafsi, atazaliwa wapi, itakuwaje atakapozaliwa, maisha yake ya utotoni, atakapopewa utume, changamoto atakazokutana nazo, atatimliwa na watu wake, atakwenda kujiimarisha sehemu nyingine. Yote yameandikwa na mpaka na jina katajwa. Sasa juhudi zao za kumkataa ili zifanikiwe, wafute ushahidi kwenye kitabu kitakatifu, maana watu wakikisoma wakaukuta hawatakuwa na namna. Wengine nyoyo zao ni laini kukubali haki, watamtambua kwamba mwenyewe ndo huyu. Kwa hiyo kila kinachomhusu Muhammad wamekifuta kwenye kitabu chao cha Taurati. Kwa hiyo katika vitu walivyovificha wasivifahamu Mayahudi ni yote taarifa zote zinazomuhusu Muhammad na utume wake wamefuta. Kwa hiyo kul, waambie, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, nani aliteremsha kitabu alichokuja nacho Musa? Nuran wa hudan linnasi, kitabu ambacho kilikuwa ni nuru na ni mwongozo kwa watu. Tajalunahu qaratisa, nyinyi mmekigawagawa pepa pepa. Tubdunaha wa tukhfuna kathira, mmeyathibitisha kimaandishi mliyotaka kuyathibitisha, lakini mmeyaficha mengi ambayo hamkutaka yajulikanwe na watu wenu. Wa ulimtum, na kwa kupitia kitabu hicho cha Taurati nyinyi wana wa Israeli mulielimishwa. Ulimtum, mulielimishwa, ma lam taalamu, mambo mengi ambayo kabla ya kuja Taurati hamkuwa mkiyajua. Antum wala abaukum, nyinyi wala baba zenu walikuwa hawayajui. Wahai ndo umekuja kuwajulisha. Kama sisi tuna Qur'ani, Qur'ani imekuja kuwakuta watu wako katika maisha ya ujinga, wamestaarabika kwa sababu ya maagizo, elimu pana iliyokuwa inashushwa kwenye Qur'ani.
Wakayajua mengi ambayo kabla ya kuletwa Qur'ani hawakuwa wakiyajua. Kwa hiyo nani alileta hicho kitabu? Kama Allah hajateremsha chochote kwa binadamu yoyote, nani alileta hicho kitabu ambacho kwenu kilikuwa na faida kubwa sana nyinyi na wazee wenu? Waulimtum, na mlielimishwa kwa kupitia hicho kitabu, ma lam taalamu, mengi ambayo hamkuwa mkiyajua, antum, nyinyi mliopo sasa, wala abaukum, wala wazazi wenu waliowazaa.